Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
Tu na alikuwa kijana. Kwa sababu maisha yanafanya nini? Yanakwenda mbio sana sana kabisa. Ndio maana tutulie, hasa vijana. Sikia maneno anayosema Sheikh, madha yakul.
فعندما تجلس عند جدك
Anasema Sheikh, kama inatokea mmoja wetu anaikaa pamoja na mzee wake, babu, karibu ya babu yake, naam, kisha unamwambia babu yako,
وتقول له: احكي لي قصة حياتك خلال سنتين سنة الماضية، فسيحكيها لك.
naam, kisha unamwambia babu yako, unamwambia ihki li, nihadisie. Yeye unamwambia mzee wako, nihadisie kiswa hayati, historia ya uhai wako, lakini sitaki yote, khilali sanataini, nipe tu historia ya uhai wako kwenye hii miaka miwili. Miaka miwili ya wapi? Sanatul madhiya, huu mwaka uliopita wa mwaka jana na huyu ambao tumuhemo. Nipe tu historia ya hii miaka yako miwili unavyojua. Sheikh anasema fasayahkiha laka fi saa au saatain. Akikuhadisia atakuhadisia sana, akichukua muda mrefu, labda ni masaa hayo au saa hii moja, anakupa historia ya uhai wake kwenye miaka mingapi? Miwili. Kuonesha kwamba manake uhai unakwenda. Hebu fikiria kwenye miaka miwili ambayo ni miezi mingapi? 24, anakuhadisia aliyoyatenda kwenye saa moja au saa mbili. Ndio maana haya maisha au uhai usitudanganyi, na hasa afya. Maana kuna wengine anapokuwa yuko na afya na akaenda kwa mganga akapima examen general, wakamkuta alhamdulillah hana ugonjwa wowote ule, mdogo wala mkubwa. Kuna mtu huwa anajidanganya kwamba kumbe bado nitadunda, kumbe anasema kwamba kifo kuna wakati kinachukua hata wazima. Sio hapo watu wanalala ni wazima na hawaamki isipokuwa wataamka siku ya Kiyama. Naam,
أين ذهبت تلك السنون الطوال؟
bila shaka. Sasa akikuhadisia kwenye muda huyo wa saa moja au saa mbili, sasa hiyo miaka yote ilienda aliyatumia aje katika kujiandalia akhira yake? Naam,
لا شك أن الحديث عنها سينتهي في يومين على أكثر تقدير.
bila shaka, bila shaka. Akikuhadisia sana, labda ni siku mbili, kama utamuomba sasa uhai wake wote toka mtoto wake, sana ni siku mbili atakuwa ameshakuhadisia yote na haitozidi hapo. Naam.
قال الله تعالى:
Na haya Mwenyezi Mungu ameyataja ndani ya Qur'ani, lakini watu wengi hatutafakari. Mungu anasema nini?
ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا
Illa saa.
إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم.
Naam, Mungu anasema wa yauma yahshuruhum, siku ambayo watafufuliwa. Allahu akbar. Na kila mmoja ndugu yangu Muislamu atafufuliwa sawa na penye alizikwa. Waliozikwa Mbanda watafufuliwa Mbanda, waliozikwa Nyabaranda ni Nyabaranda, eneo lile lile. Aliozikwa Maka ni Maka, aliozikwa Uvira ni Uvira. Pale pale ulipozikwa ndo utatokea. Katika hali zile alizotaja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innakum satub'athuna yawma alqiyamati amama rabbikum hufatan uratan ghurlan ghaira makhtunin, mtafufuliwa siku ya kiyama mbele ya Mola wenu mkiwa wanaume na wanawake wote hamkuvaa nguo na sanda hakuna. Moja hili. Kisha anasema hufatan, na vile vile mtakuwa hakuna hata mmoja amevaa viatu. Na wale ndugu zetu wanajifanya wanawazika ndugu zao na viatu, hakuna atakayetoka mkaburi na viatu. Mbaya zaidi, ghurlan, anasema Mtume, na wanamume wote watafufuliwa wakiwa magovi. Nadhani hichi Kiswahili kinaeleweka. Yaani kile kingozi ulikatagwa jando kitakuwa kimerudi kama gisi Mungu alikuumbaga ulikuwa nacho, kitakuwa kipo. Aisha anamuuliza Mtume, arrijal wa nisau yanzuruna ba'dhum ila al-ba'd, wale wapenda chabo. Aisha anamuuliza Mtume, wanamume na wanawake wanatizamana sehemu za siri, zama zile kwenye karne bora, yaani swala lizito, aje watu wa fulani. Mtume anamwambia innal amra ashadda min dhalik, hiyo siku ni nzito kiasi ambacho hakuna mtu atakuwa na fikra na akili ya kumtazama mwenzake. Kila mtu yuko na nafsi yake, kila mtu yuko na nafsi yake. Kisha kwenye hadithi nyingine Mtume anasema wa awwalu man yuksa nabiyullah Ibrahim, na wa mwanzo wa kwanza ataanza kuvishwa nguo kabla ya wengine ni nabii wa Mungu Ibrahim al-Khalil. Wakamuuliza maswahaba, limadha ya Rasul, kwa nini yeye kabla yako na wewe ni bora kuliko yeye? Akasema li'annahu ulqiya fi nnari uriyanan, kwa sababu Ibrahim alayhi salatu wassalam wakati ule anawalingania watu wake kule Iraki, wakaazimia kumchoma kwenye kile kisa, Walimtupa ndani ya moto, wamemvua nguo zote mbele ya halaiki ya watu. Mungu akamuokoa pale alipotoa amri akasema, ya nar kuni bardan wa salama ala Ibrahim. Nar, we moto, kuwa baridi na amani na usalama kwa nani? Kwa Ibrahim. Kwa kuwa Mungu ni mwadilifu, walimfulamisha mbele ya watu na Mungu anaanza kumvisha heshima ya vazi mbele ya idadi ya watu wengi kuliko wale waliokuwa siku wanafulamishwa kule Iraq. Alafu baada yake ndio atavikwa na mitume wengine akiwepo na mtume wetu Muhammad salama, kisha na manabii, kisha na waja wema, kisha ndio wataingia wote na mudhinibun na watu wachafu watavishwa. Alafu watu watapelekwa sasa kwenye uwanja wa mahshar, kwenye uwanja ambao tutakusanywa sote, wa mwanzo na wa mwisho, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku ambayo watu watasimama mbele ya nani? Ya Mola wao Allah. Sasa kabla hatujapelekwa kule, wanasema pale katika ule muda ndo watu watapewa fursa, kama vile utasema kitatokea kitu, watu tuwe kama vile tumepigwa na bumbuwazi, alafu tuanze kuulizana pale kabla tujaenda kwenye mahshar, ndo watu wanaulizana. Na ndo hii anakusudia Allah, anasema wa yauma yuhsharun, siku ambayo watafufuliwa, kaan lam yalbathu illa saa. Katika yale maswali wataulizana, watu watahisi kama vile utasema hawakuishi duniani isipokuwa labda saa hii moja. Yani kwa lugha nyingine dakika ngapi? 60. Yani hivi ule si jana tu hapa tumekufa tu jana. Kwa wale ambao walikuwa mkaburi yao wako muamani, na wale ambao mkaburi ilikuwa ni adhabu. Afadhali hata kiama kimekuja sha. Maana tulikuwa tumeshaadhibika ya kutosha. Na ndio maana tujitahidi sana tuyaandae yale ambayo yatakayotufaa kuanzia pale kaburini mpaka mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, ai
أي اذكر يوم نحشرهم
naam Muhammad, yani waambie siku ambayo tutawafufua. Naam, ka'an lam yalbathu, kama vile wakuishi duniani, illa sa'ata minan nahari.
في الدنيا
Nini maana yake? Ai shay'an qalila min, yani kama vile waliishi tu muda mchache, istaqallu muddatan tawila, yani kama vile utasema walikuwa wamekaa pale huru muda mchache sana, kwa kuwa waliutumia vibaya, imma dayau amarahum, kwa sababu umri wao waliutumia vibaya katika dunia.
أي شيئا قليلا منه.
Fajalu wujudaha kaladam, wakajikuta uhai wao wameutumia kama vile hawakuutumia. Maana wako watu watafika mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu anamwambia katika neema niliyokupa wewe ambayo sikuwapa wengi, nilikuchagua katika wachache, baada ya kuwapa Uislamu nikakupa neema ya pili, nikakupa neematul afya, nikakupa afya njema, kiwiliwili chako sikukipa ulema wa aina yoyote. Alafu nikakupa neema ya tatu kubwa, nikakupa uhai ambao sikuwapa wengi. Wewe uliishi miaka 80, wewe uliishi miaka 90, wewe uliishi miaka 70. Naambie kwenye hiyo miaka 70 ulinishukuru ukaitumia kwenye njia gani? Kuna watu watakosa majibu ya kujitetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana imepokelewa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba unapomwombea mwenzako dua ya umri mrefu, Mtume ametufunza anasema usimwombee tu umri mrefu, lakini muombee umri mrefu na matendo mema. Sawa na hadithi Mtume anasema khairukum man tala umrahu wa hasuna amaluhu, mbora kati yenu ni yule ambaye umri wake utakuwa mrefu, wa hasuna amalu, na matendo yake yakawa